Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Nandy bana kwa mara nyingine tena aliweza kumpa nafasi mwanadada Tanasha Donna Oketch. Sio Tanasha tu peke yake, pia tunamwona kuna Jalango ambao ni mtangazaji huyu, pia kuna Masauti, kuna Tanasha Donna Oketch. Wapo kama watu wanne kutokea nchini Kenya ambao wamealikwa kuja kwenye Nandy Festival ambayo inafanyika Arusha tarehe 10 leo, manake siku ya Jumamosi usiku. Umeona? Kwa hiyo mashabiki ambao walikuwa wanatamani kumuona Nandy anamuita tena kwa mara nyingine mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo naamini kabisa leo wataenjoy kwa sababu ndio siku ya leo show inafanyika na itakuwa tarehe 10 ambayo ni leo siku ya Jumamosi usiku. Hapo ngoja niwasomee Nandy alichokiposti kuhusiana na show yake ambayo inafanyika leo na baadhi ya wageni waalikwa au wasanii ambao watakuwa wana perform kwenye show hiyo. Wa kwanza kabisa naona hapo itakuwa ni inaitwa TTCL Nandy Festival 2021 katika uwanja wa Eden Garden tarehe 10 Julai Jumamosi ambayo ni siku ya leo. Kutakuwa na kina Mr Blue kutokea Bongo, kuna Rosa Ree, kutakuwa na Tanasha Donna Oketch ambao pia ameweza kualikwa. Kutakuwa pia na nani huyu anaitwa Linah Sanga. Kutakuwa na atakuwa na kuna Masauti kama nilivyowatajia kutokea Kenya. Kutakuwa na Joeboy kutokea Nigeria, au pia naye akishafika, nimeona picha akiwa na mwanadada Nandy. Kutakuwa na Mabantu pia watakuwepo kwenye show hiyo. Kutakuwa na Jalango ambayo ni huyu Jalango ambaye ni mtangazaji kutoka Kenya. Pia kutakuwa na Alexi Mwakideu pia huyu ni kutoka Kenya. Kutakuwa na Professor J kutokea Tanzania. Kwa Kenya kuna wasanii kama wawili, alafu kuna ma presenter, yani watangazaji hivi kama wawili pia, kuna Jalango pamoja na Alex Mwakideu. Sasa Tanasha watu walikuwa wanauliza, je, atatokea? Kwa sababu tunakumbuka Nandy aliweza kutupostia na kusema kwamba atakuwepo kwenye show ya Dodoma, kwenye TTCL Nandy Festival Dodoma, lakini hakutokea. Hakutokea. Watu wakasema kwamba sasa mbona walisema Tanasha atakuwepo lakini hajatokea, vitu kama vile, kwa sababu Tanasha pia na mashabiki zake hapa Bongo anao wengi sana, wengi sana. Sasa wakawa wanauliza, je, tena atatokea Arusha au hatatokea? So, maswali baada ya kuwa mengi sana na watu walikuwa wanahofia. Nakumbuka Tanasha pia aliweza kuingia live, akasema kwamba atakuwepo kwenye show ambayo itafanyika Arusha. Sasa watu kwa hawajamuona, unajua mpaka jana hawaoni kitu chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu tumeweza kuona wasanii wa nje washafika, kina Joeboy washafika, vitu kama vile. Sasa kwa nini mbona Tanasha haonekani akiwa na Nandy, au yeye vipi, au yeye hayupo kabisa kwenye show tena kama ambavyo Dodoma hakutokea. Lakini kumbe mwanadada Tanasha Donna Oketch alikuwa anawasikilizia. Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti picha akiwa amebeba mabegi yake na kuandika ujumbe wa kwamba leo jioni, leo usiku tukutane Arusha, Eden Garden, tuonyeshane makali, kila mtu na makali yake. Kwa hiyo mwanadada yani kusema kwamba ni good news kwa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch ambao wanapatikana Tanzania kwamba Tanasha tayari ameshaingia Bongo na yupo Arusha kwa ajili ya show ya usiku ambayo itafanyika leo ya Nandy Festival. Kwa hiyo wale wote ambao wanasema kwamba niliona pale kwenye peji ya Nandy kuna watu wakaanza kumtishia kwamba Nandy asipokuja Tanasha Donna Oketch, sisi Arusha sio kama watu wa Dodoma. Arusha sisi tunajijua akili yetu. Kwa hiyo kama tusipomuona Tanasha Donna Oketch ujue cha moto tutakipata. Kwa hiyo chochote kitakachokukuta usilalamike. Si unajua sometimes waga kuna kupigwa. Hao wasanii waga wanapigwa sana. Unajua ukapanda pale mbele alafu mtamtaka msanii fulani toka toka, vitu kama vile. Kwa hiyo alikuwa anamwambia kwamba asipokuja Tanasha Donna Oketch jiandae kwa lolote kukupata. Kwa hiyo good news ni kwamba Tanasha kishaingia Bongo, yupo Arusha pamoja na Nandy. Kwa hiyo tusubiri tu siku itakuwaje, show itakuwaje. Kwa wale ambao wapo Arusha, na imani leo mtaenjoy. Kwa wale ambao mtaenda kuangalia show, na imani mtaenjoy. Na wale ambao hamtaenda kuangalia, basi sisi tutawasogezea, kama wanatugeza tutawasogezea show ilikuwaje, vitu kama vile Tanasha aliua au ilikuwaje, vitu kama lazima tutawasogezea kila kitu ambacho kinaendelea siku ya leo kwenye show ya Nandy Festival. Kwa Kwa hiyo ndo hivyo naweza kusema msije mkalaumu tena Nandy mbona imekuaje nini. Hamisa nani Nandy na Tanasha ameamua kuja kuwafurahisha mashabiki zake. Unajua japokuwa alikuwa ameshasema kwamba kwa mwaka 2021 hatakuwa na show yoyote. Kuna kipindi fulani aliweza kuingia live na akasema kwamba kwa mwaka 2021 mimi sitakuwa na show yoyote, sitofanya show yoyote. Nitakuwepo tu mpaka mwaka 2022 ndo nitaanza kufanya show. Kwa sababu Asiba akasema kwamba anamalizia albamu yake, anaweka mambo yake sawa, yupo hivyo amejifungia kutengeneza albamu yake ambayo iliyo bora zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba mimi mwaka huu sitofanya show. Na kwa sababu tu ya heshima ya Nandy alionayo, Nandy na Tanasha ni washikaji sasa hivi. Tunafahamu wana ngoma yao, wana collab hiyo watu, lakini japo shatuahidi siku nyingi sana kutoka, lakini mpaka sasa hivi haijawahi kutoka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa heshima ya Nandy amesema kwamba acha tu nikamsupport mwanamuziki mwenzangu, kwa sababu hata mimi ipo siku nitapata event, nitamuita atakuja. Kama atakuwa naendelea kumchunia hivi nisio nakuja afu wote ni wana East Africa na tunategemea tusaidiane, tujipush, kila mtu afike mbali. Akija kunizingua na mimi siku moja akasema kwamba siji, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ameamua kuja kumsupport pia. Hata kama anapewa pesa, hata kama atakuwa analipwa kiasi fulani cha pesa, lakini bado tu kutokea pale ni kumsupport mwanamke mwenzake. Unajua, alafu tunavyofahamu wasanii East Africa wa kike ni wachache sana, wachache sana, alafu ni wachache, alafu wenye majina pia ni wachache. Kwa hiyo unajikuta yani wadada ni wachache kwenye muziki, alafu tena wenye majina pia ni wachache. Kwa hiyo Nandy East Africa naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wadada ambao wamefanikiwa kupush muziki wao na wameweza kufika mbali, yani kwa maana yake ni umeshafika mbali, kwa sababu ukiona mdada mwaka jana anaweza kuchukua tuzo ya Afrima, best female from East Africa alichukua mwanadada Nandy. Kwa hiyo unaona sasa ni mdada ambaye muziki wake umeshafika mbali na unafuatiliwa na watu wengi sana sana sana. Kwa hiyo ni vizuri pia kusapotiana kila mmoja. Kwa hiyo Nandy, Tanasha, leo usiku kinanuka, tutaona mambo mengi. Huenda pia inawezekana ni siku ambayo wanaweza wakaperform hata kionjo cha ngoma yao, kwa sababu wana ngoma yao ya wawili, ni ya Tanasha amemshirikisha Nandy. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa mzuka, kama utakuwepo mzuka mzuri, waweza akapanda jukwani wakaimba, wakatoa hata kionjo, japokuwa haijatoka, ila wanaweza kaamua tu kuivujisha hata kidogo ili kuwapa tu vibe mashabiki zao. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali.